Wakati shamra shamra za ubingwa zikiwa zinazidi kutikisa huko wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, basi taarifa njema zilizotufikia ni kwamba tajiri na bilionea Mohamed Dewji ameonyesha kukunwa ama kufurahishwa na kile ambacho wachezaji wa timu hiyo wamekifanya pale Zanzibar, na hivyo basi maokoto ni mengi kwelikweli. Kabla ya kukupa taarifa hizi za kina kabisa, na kusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini ili usipitwe kila kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tupia comment zako na like kwenye Facebook page yetu bwana, inapatikana kama Fumo 255 ama Fumo 255 pale katufollow, kuna update nyingi sana ambazo huku haziwezi kuja. Na tukikupa sasa kwa kina taarifa tulizonazo ni kwamba bilionea nambari 1 Afrika Mashariki, lakini pia ndiye tajiri wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji amefurahishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kutoa ubingwa wa League CRDB Federation Cup hapo jana mbele ya Azam FC pale visiwani Zanzibar. Mohamed Dewji katika kuonyesha furaha yake bwana ametoa bonasi ya shilingi milioni 300 kwa wachezaji wa timu hiyo, na hii ni bonasi yake kwa wachezaji kama sehemu ya kuonyesha kwamba amefurahishwa na kitendo cha wachezaji hao kuipigania logo ya Simba Sports Club na hivyo kutoa ubingwa huo wa ligi kuu soka ubingwa wa CRDB Federation Cup kumradhi. Na tunaambiwa kwamba tangu Mohamed Dewji aongeze dau la bonus ndani ya klabu ya soka ya Simba, Simba imefanikiwa kushinda mechi zake zote zilizosalia za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Simba ilifanikiwa kushinda mechi zake zote za kombe la FA mpaka kutoa ubingwa huo. Kwa hii ni pongezi kubwa kwelikweli kwa Mohamed Dewji kwa hiki alichokifanya, na hii inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba ana mapenzi na timu hiyo. Na safari ya Simba Sports Club tunaifahamu mpaka inatoa ubingwa, haikuwa safari nyepesi sana, kwa sababu katika hatua ya robo fainali Mei 17 Simba aliweza kumfunga TRA United kwa jumla ya magoli 4-0 katika mchezo huo. Lakini pia tunafahamu kwamba safari ya Simba haikuishia hapo tu. Hatua ya nusu fainali Simba ilicheza na Coastal Union wagosi wa Kaya, na Simba ikafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 4, na safari ya Simba ndipo ikafanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Hapo ikaenda kukutana na Azam FC. Wakati Azam inatinga kwenye hatua hiyo ya fainali, imetoka kumfunga Young Africans, maana hii lazima niiseme, imetoka kumfunga Young Africans magoli 3-2, ikawa Azam ni ya moto kwelikweli, inakwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kumfunga Coastal Union. Katika hatua hii ya fainali tunafahamu kwamba Simba Sports Club iliondoka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Azam FC, goli lililofungwa kunako dakika ya 62 kupitia mchezaji Yahaya Zaidi, mchezaji kiungo huyu wa Azam ambaye alijifunga mwenyewe kutokana na krosi iliyopigwa na Elie Mpanzu, na hivyo Simba Sports Club kutamatisha dakika 90 kwa goli 1-0 na kutangaza ubingwa wa CRDB. Kumbuka huu ni ubingwa ambao Simba Sports Club wanauchukua kwa mara ya kwanza baada ya misimu minne kupita pasipo ubingwa wowote, na Simba na Azam wanakutana msimu 2025-26 msimu huu mara tatu. Katika mara zote tatu Simba imeshinda mchezo mmoja, Azam FC imeshinda mchezo mmoja na sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo mzani ulibalance na timu zote mbili zilikuwa zina uwezo wa kuondoka na ubingwa huo, lakini bahati iliyokuwa njema ilienda kwa Simba Sports Club na hivyo kutoa ubingwa huo, na bilionea Mohamed Dewji akasema haiwezekani, wachezaji wangu muondoke kiwepesi wepesi, lazima niwape uzito. Ndipo akatoa dau hilo la milioni 300 kwa taarifa tulizonazo. Na parade ya Simba Simba Sports Club wamekamia kwelikweli, wanasema watoto wadogo walifanya jana, watu wazima wenye nchi yao wanafanya leo, na hivyo parade itaanzia airport, lakini parade hii haiwezi kutamatika bila kupita mitaa Jangwani. Hivyo Simba Sports Club kwenye parade hii inaelekea Jangwani na baada ya hapo itafika mpaka Msimbazi hadi Coco Beach. Hii ni parade ya namna yake, na huu ndio ubingwa ambao Simba Sports Club wameupigania kwa jasho na damu. Simba, kumbuka, msimu huu wameshinda mataji mawili mpaka hivi sasa, taji la Mapinduzi ambapo waliifunga Young Africans goli 1-0 na taji hili la CRDB. Na bahati ambayo haikuwa nzuri msimu huu, Young Africans naweza nikasema wameondoka na taji moja tu la ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu wao ndio timu ambayo ilikuwa ikimiliki mataji yote haya kwa misimu minne mfululizo, lakini inaonekana imeanza sasa kulegeza nati taratibu taratibu, mataji yanaondoka ndani ya Young Africans, na hivi sasa Simba anamiliki mataji mawili wakati Young Africans inamiliki taji moja pekee. Na hii si taarifa njema hata kidogo kwa mashabiki wa soka wa Young Africans, maana hii ni alama mbaya kuelekea msimu ujao, ingawaje mengi yanazungumzwa kuhusiana na msimu ujao na usajili ambao Young Africans wanaendelea kufanya, na huwa tunatoa update za usajili. Ukiangalia hapo, jaribu kupitia, utaona sajili mbalimbali ambazo Yanga tayari wameshazifanya na Simba ambazo tayari wameshazifanya bado
Confirm kwamba huyu ni rasmi mchezaji.
Nakusihi kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida yetu hapo, ili uweze kupata dondoo hizi zinazotrend huko mjini. Lakini pia nakushauri kwamba kwenye Facebook page yetu bwana, tunapatikana kama Fumo 255, Fumo 255, pale tufuate na utufollow. Pale kuna update nyingi sana kuhusiana na michezo mbalimbali. Na tukiwa tunaendelea hapa hapa Simba Sports Club, ni kwamba paredi la Simba hivi sasa ninavyozungumza, Ahmed Ally ameshatua Dar es Salaam katika uwanja wa Mwalimu Nyerere pale airport, na baadhi ya wachezaji wameshafika airport na kombe ama mwari ameshatua hapo airport, na baadhi ya picha kama ninavyoweza kuonyesha hapa ni baadhi ya wachezaji hawa, lakini Ahmed Ally akiwa na kombe hilo, na Young Africans bila shaka watakuwa wamekaa wanaangalia paredi la Simba msimu huu litakuwa la namna gani. Ingawaje kiuhalisia na kiukweli ni kwamba Simba wanafanya paredi hili wakijifunza kwa Yanga, kwa sababu Yanga wamelifanya mara nne mfululizo. Kwa hiyo Simba wanachokifanya ni kama maboresho tu, kuona ni kitu gani ambacho Yanga pengine hawakukifanya kwenye paredi, wao wanajalizia nyama. Lakini kongole kwa Yanga kwa sababu wao ndo wamelifanya paredi hili mara nne mfululizo. Wakati huo Simba ilikuwa ikipakiza kombe lao kwenye kenta kama unakumbuka, na hivyo basi Young Africans ndio wametoa njia kwamba bwana, paredi inafanyika hivi, na tusubiri tuangalie hili paredi la Simba litakuwa la namna gani, litafika wapi, na pengine tumeona kwamba kwenye paredi la Simba Sports Club kutakuwa na gari lao jipya Irizar, kama nitakuwa sijalikosea kulitaja. Hili bwana ni gari wanasema ni basi ambalo ni basi ndege, kwa maana ni ndege inayotembea ardhini. Na basi kama hili bwana kwa Tanzania linamilikiwa na klabu ya Azam FC. Ukiliona basi la Azam FC jinsi lilivyo, basi ndivyo lilivyo litakavyokuwa basi la Simba Sports Club. Na haya ni mabasi ambayo yanatumika na timu kubwa kubwa barani Ulaya, na hivyo Simba wakaona lazima na wao waonyeshe kitu katika ligi kuu. Wameamua kuja na hili basi, tusubiri tuone itakavyokuwa. Lakini msimu huu tuna sajili nyingi, na miongoni mwa sajili hizo tayari nimeshazitaja, na kusihi tu hebu pitia hizo video zetu hapo, utaona ni sajili gani ambazo zimeshafanyika na zimekubalika, lakini wachezaji ambao wameshaanza kuondoka tunawajua na nilishawataja baadhi yao na wengine wanajulikana. Ujua kina Aziz Ki watu wanajua sasa. Kuondoka kwa Prince Dube watu wanajua sasa, na zote hizo ni update ambazo tayari tulishazitoa hata kabla ya matukio haya kutokea.
Tumekuwa tukitoa hizo kwa sababu tuna vyanzo vya kuaminika kutoka ndani ya hizi timu pendwa. Kwa hiyo hapa unapata kinacho trendi zaidi mitandaoni, lakini pia unapata update, unakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea hata kabla hakijatokea. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, ku like na kucomment.